Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Sport Gift, na leo hii tunakuletea machache kuelekea mchezo wa kesho baina ya watani wa jadi ambapo klabu ya soka ya Simba itakuwa nyumbani ikiwakaribisha klabu ya soka ya Yanga. Na leo hii tunakuletea update kutoka huko ndani ya klabu ya soka Simba ambapo itatarajia kuwakosa nyota wake kadhaa ikiwemo mpaka hapo kesho goalkeeper ASHI Manula kuna uwezekano mkubwa kukosekana kutokana na majeruhi. Vile vile goalkeeper wao namba 2 Beno Kakolanya kunaonekana kuna hofu kubwa ya kwamba leo hii kuna taarifa zimevuma anaweza kuelekea ndani ya klabu ya soka ya Singida Big Star. So upo uwezekano mkubwa sana kijana Ali Salim kudaka katika mchezo huo wa kesho. Je, Simba watakuwa wamejilipua kuhusiana na suala hilo la kumtumia Ali Salim katika mchezo wa kesho? Vile vile katika mchezo wa kesho wachezaji wengi watakuwa wanapambania rekodi kubwa ambayo imedumu takriban kwa muda wa miaka 46. Na hii ni hat-trick ambayo ilifungwa na mchezaji wa zamani wa klabu ya soka Simba ambaye si mwingine ni mzoee wetu Mzee Abdalla King Kibadeni Mputa, ambapo alifunga hat-trick hii mwaka wa 1977, lakini vimepita vizazi vingi bado ameshindwa kuivunja hat-trick hii. Je, wachezaji kama Jean Baleke ama Fiston Mayele kwa upande wa klabu ya soka Yanga wataweza kuivunja rekodi hii hapo kesho? Nikusihi endelea kufuatilia chaneli yetu kwa mengi zaidi ya kimichezo. Asante.